Adesso vorrei annunciare che 30 settembre prossimo terrò un concistoro per la nomina di nuovi cardinali. Monsignor Stephen Ameyu Martin Mulla, arcivescovo di Juba, Monsignor Protase Rugambwa, arcivescovo coadiutore di Tabora.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko Dominika tarehe 9 Julai 2023 amewateua makardinali wapya 21. Kati yao makardinali watatu ni wale ambao wamejipambanua katika huduma kwa kanisa na watu wa Mungu katika ujumla wao. Makardinali kimsingi ndio washauri wakuu wa halifa wa Mtakatifu Petro ili kukoleza juhudi za toba, amani na maridhiano kwa kukuza na kudumisha utu na heshima ya binadamu ili watu waweze kuishi katika mazingira bora zaidi. Makardinali wapya watasimikwa rasmi katika mkutano wa kawaida wa makardinali utakaoadhimishwa tarehe 30 Septemba mwaka 2023 mjini Vatikani. Hawa ni makardinali wanaoonyesha ukatoliki wa kanisa wanaotumwa kutangaza na kushuhudia upendo wa huruma ya Mungu kwa watu wote wa mataifa. Makardinali hawa wataingizwa kwenye jimbo kuu la Roma ili kuonyesha mahusiano na mafungamano kati ya halifa wa Mtakatifu Petro na makanisa mahalia yaliyoenea sehemu mbalimbali za dunia. Uteuzi wa makardinali wapya ni changamoto kubwa inayowataka kujizatiti zaidi katika kutangaza na kushuhudia Injili ya Kristo Yesu kwa kuhakikisha kwamba imani inamwilishwa katika matendo, daima wakijielekeza zaidi katika huduma kwa watu wa Mungu sehemu mbalimbali za dunia. Makardinali wanaojitambulisha kwa mavazi mekundu wanaitwa kusadaka maisha yao kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake, tayari kuwashirikisha watu wa Mungu ile furaha ya Injili. Ni mwaliko wa huduma makini kwa watu wa Mungu, jicho la kibaba linaloonyeshwa na Baba Mtakatifu Francisko kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii ni chachu ya matumaini na mapendo ambayo yanapaswa kutawala katika maisha ya watu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kati ya makardinali wapya 21 yumo askofu mkuu mwandamizi Protase Rugambwa wa jimbo kuu la Tabora nchini Tanzania. Itakumbukwa kwamba Baba Mtakatifu Francisko tarehe 13 Aprili 2023 alimteua Askofu Mkuu Protase Rugambwa kuwa askofu mkuu mwandamizi mwenye haki ya kurithi jimbo kuu la Tabora nchini Tanzania. Kardinali mteule Protase Rugambwa alizaliwa tarehe 31 Mei 1960 huko Bunena, Bukoba nchini Tanzania. Akapata daraja takatifu ya upadri kutoka mikononi mwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipotembelea Tanzania tarehe 2 Septemba mwaka 1990 na kuwa padri wa jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2008 alifanya utume wake kwenye Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu mjini Vatikani. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 tarehe 18 Januari 2008 akamteua kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Kigoma na tarehe 26 Juni mwaka 2012 akateuliwa kuwa katibu mwambata wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu na rais wa mashirika ya kipapa ya kimisionari, na wakati huo huo kumpandisha hadhi na kuwa ni askofu mkuu. Tarehe 9 Novemba mwaka 2017 Baba Mtakatifu Francisko akamteua kuwa katibu mkuu wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu baada ya kulitumikia baraza kwa vipindi viwili na muda wake ulipogota ukomo kadiri ya katiba mpya ya kitume inayojulikana kama Praedicate Evangelium, yaani hubirini Injili, juu ya sekretarieti kuu na huduma yake kwa kanisa na kwa ulimwengu. Tarehe 13 Aprili 2023 Baba Mtakatifu akamteua Askofu Mkuu Protase Rugambwa kuwa askofu mkuu mwenye haki ya kurithi jimbo kuu la Tabora nchini Tanzania. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, katika orodha ya makardinali wapya yumo Askofu Mkuu Stephen Ameyu Martin Mulla wa jimbo kuu la Juba, Sudani ya Kusini. Makardinali wengine katika orodha hii ni wale ambao wamejipambanua katika huduma kwa watu wa Mungu, ni pamoja na Askofu Mkuu Agostino Marchetto, balozi, Askofu Mkuu mstaafu Diego Rafael Padron Sanchez wa jimbo la Cumana, Padre Luis Pasco Drin, muungamishi wa madhabahu ya Mama Yetu wa Pompei huko nchini Argentina. Baba Mtakatifu anawaalika watu wa Mungu kuwakumbuka na kuwaombea makardinali hawa wapya ili waendelee kushikamana na Kristo Yesu, kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, huku wakiendelea kumsaidia Baba Mtakatifu, alifa wa Mtakatifu Petro, katika kutekeleza dhamana na wajibu wake kama askofu wa Roma kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu waaminifu wa Mungu. Pongezi nyingi zinamwendea Kardinali mteule Protase Rugambwa, askofu mkuu mwandamizi wa jimbo kuu la Tabora nchini Tanzania.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea uteuzi wa makardinali wapya 21 watakaosimikwa rasmi tarehe 30 Septemba mwaka 2023 hapa mjini Vatikani. Kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.